Geremi Njitap huyu ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Cameroon. Baada ya kufanyiwa interview na kuulizwa na watu kwa nini yeye atoi pesa kusaidia watu kama anavyofanya Samuel Eto'o, yeye alichojibu alisema kwamba Eto'o ni Eto'o, mimi ni mimi, pesa zangu ni pesa zangu na pesa za Eto'o ni pesa za Samuel Eto'o. Sijacheza mpira ili kusaidia ulimwengu, nimecheza mpira kwa ajili yangu. Kama mimi nisingecheza mpira, nani angenisaidia? Sipo kwa ajili ya kujali huruma za watu. Hata familia yangu iongee vipi, nitaangalia kile ambacho mimi nafsi yangu inataka. Hata mlinzi wangu wa nyumbani sijamnunulia hata sahani ya chakula kwa sababu mshahara wake unamtosha. Sisaidii watu kwa ajili watu sisaidii eti kisa tu watu wanataka mimi nisaidie, bali nitasaidia pale ambapo mimi nitajisikia. Huyo ndo mchezaji wa zamani ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana, ameweza kujibu hivyo. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye Godlisten MURO. Topic ya leo tunaenda kumwangalia bwana mdogo ambaye alicheza nchini Tanzania, lakini kutokana na kiwango chake kilivyokuwa bora akatoka akaenda kucheza katika ligi ya South Africa. Alifanya bora sana akiwa huko. Miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri ambao wakupita Simba na Yanga wakaenda nje moja kwa moja, upo mfano wa mchezaji ambaye kwa hivi sasa alikuwepo Shakhtar Donetsk kwa mkopo, ambaye ni Novatus Dismas Miroshi.
Novatus.
Sasa huyu ni kijana ambaye pengine jina lake linaweza likawa ngeni, lakini huyu alipita hapa hapa, alicheza KMC, alicheza Mbeya City, lakini kutokana na ubora aliokuwa nao akaenda ligi ya South Africa. Si mwingine ni Abdulrazak Mohamed Hamza, Simba Sports Club. Wamehusishwa na wachezaji wengi sana ambao wataenda kucheza katika eneo la ulinzi. Wametajwa kina Debola Movamba, lakini pia ametajwa mchezaji kama Yusuf Kagoma na baadhi ya wachezaji wengi.
Sure.
Sasa twende tukamwangalie huyu Abdulrazak ambaye zaidi ya 90% inasemekana Simba tayari wameshamalizana naye na anaweza akatangazwa muda wowote. Kabla hajatangazwa, nipo naye Godlisten MURO. Huyu atatuelezea ni mchezaji wa aina gani na kama Simba wakimpata ataenda kucheza katika eneo gani na atasaidia kitu gani ambacho pengine Simba iliyopita walikuwa wanakikosa. Godlisten MURO.
Yusuf Katalambula, umeanza na bwana Geremi Njitap.
Yes.
Nilimuona katika ubora wake na nilimuona akiwa katika jua la jioni.
Yep.
Nikukumbushe tu umetaja tu Kameruni peke yake, lakini Geremi Njitap ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana akiwa na Chelsea, akiwa na Newcastle United, na alipita Spain.
Yes. Yep. Okay. United. Yes.
Nafikiri Madrid alipita wakati fulani, lakini hakuwa na kiwango hicho.
Yes.
Kwa hiyo ukimtaja Geremi Njitap, kwa watu wa Kameruni wanafahamu kizazi kile cha kina Lauren Etame Maya, cha kina Geremi Njitap mwenyewe, Samuel Eto'o, Patrick Mboma, marehemu Marc Vivien Foe, nafikiri kina Solomon Elembe wale.
Yes. Njitap, yeah. Eto'o. Marc Vivien Foe, yes. Yeah.
Nafikiri miongoni mwa vizazi bora vya Kameruni dume ni hawa kina Geremi Njitap, kibaba fulani cha shoka.
Yes.
Kwa anacheza fullback ya kulia, kuna wakati anaanza kuchezeshwa kiungo namba 6.
Kina pesa hicho? Yes.
Alikuwa na karakta zote za Mbuyu Twite yule wa Yanga.
Okay.
Mbuyu Twite alikuwa anazima fullback ya kulia, Geremi Njitap alizima kulia.
Yeah. Kulia.
Mbuyu Twite alikuwa anaweza kucheza kiungo wa chini nyuma ya Kamusoko, Geremi Njitap alikuwa anaweza kucheza nyuma ya kina Lampard.
Yes. Lampard.
Kwa hiyo ukimgusa Njitap, lakini umetufokea sana. Yaani umetufokea sana na umewafokea sana watazamaji wa Data Sports kuhusu maisha ya Njitap.
Kaniuzi.
Kama ameamua yeye si mtu wa charity, hauwezi kumpangia.
Yeah, ameamua. Yeah.
Atajua
Nasema kama mimi nisingecheza mpira nani angenisaidia?
kuna wakati ana fact, lakini end of the time tunaambiwa mkono utoao sana ndio upokeao sana.
Yes. Yeah.
Matajiri wote wakubwa ukiangalia nyuma yao wametoa sana.
Wanafanya hivyo. Yes.
Kwa hiyo mimi Njitap simfuati na wala msimamo wake mimi yani Mane 100%, kwa sababu hiyo ni kiimani, lakini ili ukue kifedha lazima utoe sana.
Ona mfuata Sadio Mane. Yes.
Brother hawa kina Bakhresa, hawa kina GSM, kina Mo, kuna namna unaona kuna vitu wanavyofanya.
Kabisa.
Kwa hiyo ukubwa unatokana na, si unajua kama Newton's third law of motion, ile sheria namba 3 ya Newton,
Yes.
wanasemaje? Action and reaction are equal in magnitude but opposite in direction, kwamba tendo linalokwenda mbele na linalorudi nyuma yanalingana katika ukubwa, yanatofautiana tu kwenye uelekeo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni sawa sana kutoa na kupokea vinalingana katika ukubwa wake, ila uelekeo tu, hichi kinakwenda kutoa, kinachoingiza nacho Kinakuwa katika magnitude hiyo hiyo. Upo lakini.
Hatari sana. Hanipo. Bwana Godlisten MURO, miongoni mwa mataifa yaliyomo ndani ya bara letu la Afrika ambayo huwa wanajua hii ni potential, huu ni mchezaji mzuri, huu atakuja kuwa mchezaji mzuri, ni mataifa ya Afrika Kaskazini, lakini pia unataja mataifa kama South Africa, kusini mwa Afrika ya.
Naam. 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 Kusini mwa Afrika sasa. Yeah.
Nao South Africa waliona kipaji cha mchezaji Abdulrazak Mohamed Hamza ambaye alikuwa Mbeya City.
Mbeya City, KMC, Namungo.
Yes, KMC. Yes. Mpaka hao wameona basi si mchezaji wa kawaida.
Abdulrazaki Mohamed Hamza, uzuri mimi nimemfuatilia tangu akiwa mdogo sana, tangu soka la vijana, kwa sababu ameshacheza hizi under age za timu ya taifa.
Okay. Yes. Yeah.
Nafikiri under 20 ndo mahali ambapo nilimuona kwa miaka hivi karibuni.
Okay.
Amecheza sana timu ya under 20 ya kina Ali Msengi ile, sio?
Yes.
Unaongelea kikosi hicho ambacho kwa miaka hivi karibuni wachezaji wengi ukiwagusa kwenye hivi vilabu vya madaraja ya kati plus timu hizi kubwa, basi wawili watatu unaona kina Sopu, sijui kina Kibabage, kizazi hicho, sio?
Babage.
Abdulrazak Mohamed Hamza mimi nilifaidi kipaji chake sana KMC na Mbeya City.
Okay.
Yule wa Namungo alikuwa anaingia toka, kwa sababu wa Namungo ndo Namungo hii akina Hamisi Alifanyenye, sio?
Yes.
Namungo hii akina Fredi Tangalo, sio na kadhaa. Yaani Namungo ilikuwa ya kina Lucas Kikoti.
Yeah.
Sikuwa nikimuona sana akicheza kwenye position ambayo mimi naipenda acheze, kiungo mkabaji, akiwa kama defensive midfielder. Lakini kuna nyakati ilibidi awe anatumika kama center back, kama defender wa kati, sio? Na kina Frank Magingi, na kina Hamisi Faki Mgunya na kadhalika.
Yes. Yeah.
Lakini nilikuwa nikienjoy kumuona KMC na Mbeya City kwa sababu muda mwingi alichezeshwa eneo lile la kiungo mkabaji.
Yes. La kiungo mkabaji. Yeah.
Na nyakati zangu bora za bwana Abdulrazak Mohamed Hamza ni wakati akiwa Mbeya City ile ambao alikuwa wanacheza viungo wawili tu katikati.
Yes. Yes.
Abdulrazak Mohamed Hamza, juu yake alikuwa mtu mmoja anaitwa Selemani Ibrahim.
Ndio. Okay.
Msimu huu amemalizia msimu akiwa na Geita. Jamaa mmoja anajiita Boban. Ukiangalia jamaa fulani baba,
Eh.
jamaa fulani kiko very simple.
Yes.
Yeye ndo sasa Abdulrazak Mohamed alikuwa anacheza nyuma yake. Na kuna wakati akaingia Azizi Andambwile kwenye kikosi kile cha Mbeya City.
Andambwile, yeah. Yes.
Kwa hiyo yule alikuwa ni aina ya viungo ambao unaona sasa kama vile anatoka kwenye misingi. Unajua nchi yetu haina academies zilizokamilika 100% kama Azam FC.
Sahihi. Yes.
Lakini kuna baadhi wanapitia kwenye mifumo basi hata kama hutasema sahihi sana 100%, lakini wanapitia kwenye makocha ambao wanawapa zile basics.
Yeah.
Unajua mchezaji sio akakae kambini, akae academy, atoke amegraduate kama mwanachuo kama kina La Masia huko, sio kina Castilla na kadhalika.
Yes. Yeah.
Lakini apite basi hata kwenye mtu anayemchorea misingi, mentality yako ujione mchezaji mkubwa, technical aspect yako, eneo la kiufundi, basi uonekane mtu ambao umetoka kwenye kupikwa kwenye misingi sahihi.
Yes.
Kwa hiyo Abdulrazak Mohamed Hamza hicho anacho. Kwa maana basics tu za kumfanya huyu ni mchezaji wa kulipwa.
Yes.
Ndio maana hata scouting program iliyofanyika na watu wa Super Sport United ya Afrika Kusini hawakushangazwa.
Yeah.
Unajua Super Sport ni gwiji, ni miongoni mwa vilabu vikubwa Afrika Kusini, si tu kwa vikombe, lakini ilikuja ikaleta yenyewe unajua ndio ilikuja ikataka kuleta mapinduzi kwenye soka la Afrika Kusini kwa Kaizer Chiefs ya Marcos na Orlando Pirates the Buccaneers, kwa maana ya kuja kuleta ule mtazamo mpya wa soka la Afrika Kusini.
Yes. Mapinduzi. Yes. Yes. Pirates. Yes.
Kabla ya kina, unajua Mamelodi ilifanyaga miaka 90 nayo ikapotea.
Kapotea, yes.
SuperSport akaingia, anakuja kumchukua paka Suleiman Matola, anatoka Simba anaenda SuperSport.
Simba. Yes.
Matola anaenda SuperSport hiyo ambapo kocha alikuwa Pitso Mosimane ambaye ndo alikuja kuwa kocha wa Mamelodi Sundowns.
Mosimane, yeah. Wa Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo SuperSport ukitaja kwa Afrika Kusini imekuja kupotea hapa karibuni baada ya kuibuka pia na vilabu ambavyo vilikuja kufanya vizuri kina Marumo Gallants, akina Bidvest Wits, kina Stellenbosch, kina Sekhukhune hawa, Mamelodi Sundowns yenyewe, Kaizer pamoja na Orlando katika kutaka kujiboresha. Kwa hiyo bado SuperSport inatazamika na watu wengi barani Afrika kama bado klabu ambayo ina nguvu. Ni kama ambavyo ungesema labda watu waliofuatilia Mtibwa afu wanasikia imeshuka daraja, watu hawaamini, lakini kuna nyakati timu inakwenda sasa inaanza kucollapse.
Yes. Daraja, yes. Club.
Lakini miaka hivi karibuni imefanya vizuri, na msimu uliopita walikuwa kwenye mashindano ya CAF Confederation kama unakumbuka vizuri.
CAF Confederation Cup. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni SuperSport ambayo Haina doubt, yani haina mashaka unaposikia mchezaji kaenda kufanya majaribio, achana na kusajiliwa, trial tu amekwenda, unahisi amekwenda kwenye mazingira sahihi.
Yes.
Kwa hiyo Abdulrazak Mohamed Hamza, nafikiri ukiacha hilo, labda connection yake ya timu yake ya usimamizi.
Yes.
Unajua wakati mwingine Katalambula haishi tu kuwa wewe unaujua mpira, nani wako nyuma yako, nani anatafuta masoko yako.
Yes. Yep. Very
Ndio maana embe linaweza likawa tamu liko pale Pangani Tanga, liko pale Lushoto Tanga, lakini embe linalotoka Morogoro linaweza likawa na soko kubwa, kwa sababu mfanyabiashara yule ambaye anaenda kuchuuza ana connection zilizokuwa bora, akaona lile, yani likawa linatoka embe Bagamoyo likawa la hiti kuliko hata lile la Tanga ambalo tunategemea labda litakuwa ndio lina quality ya juu.
sahihi.
Kwa hiyo wakati mwingine sio tunda limeiva kiasi gani, je, linachukuliwa na muuzaji kwenda kwenye soko sahihi?
Quality, yes. Kwenye soko sahihi.
Muuzaji kwenye hilo soko sahihi ana connection ambayo iko nzito. Sasa ndio unamuona mtu kama Abdulrazak Mohamed, nafikiri ako na scouting network nzuri ambayo ilimfuatilia, lakini yuko pia na management ambayo ilikuwa bora kwake, na ndio maana amekwenda kucheza PSL na amecheza games kadhaa.
Bora zaidi. Yes.
Hakuwa na games nyingi, tusiwe waongo, kwa sababu amekwenda kukutana na wachezaji wengine ambao ni bora sana kwa kizazi hichi ambao waliifikisha SuperSport United katika nne bora ya PSL, ligi kuu ya South Africa.
Yes. Ni bora.
Lakini yeye as yeye ni nani? Nifikiri nafasi mbili anazocheza muhimu sana. Anacheza center back vizuri kabisa, anazima kabisa kwenye center back, anazima vizuri sana hapa kwenye kiungo mkabaji, eneo ambalo amekuwa akihusishwa Kagoma, eneo ambalo amecheza sana kina Ngoma, amecheza kina Babaka Sarr, amecheza sana kina Mzamiru Yassin.
Yes. Yeah. Yeah. Babaka Sarr.
Na sasa wakati Simba wako katika rebuilding project, wako katika mradi wa kuiunda timu mpya, unahitaji si tu kuwa na wachezaji.
Timu mpya.
Cheki umri wao. Unaona Mukwala ameshuka pale ana 24, Mutale chini ya miaka 30.
Yeah.
Huyu bwana Abdulrazak Mohamed Hamza kwa taarifa rasmi za kutoka kwenye vyanzo vile vinavyochukua taarifa za mchezaji na background yake vinamuonyesha amezaliwa 2001, almost unaweza kuona na miaka 23.
Yes. 23.
Of course tuseme pamoja na mitikasi ya Kiafrika Afrika bado yupo katika level nzuri ya kutaka kuonyesha na nguvu, kwa sababu kwa Simba sasa hivi haihitajiki tu uzoefu kama kina Ngoma, energy unayo, kwa sababu timu ilikuwa inakuonyesha kuna wakati inakosa energy.
Yeah. Unayo? Energy, yeah.
Players wanaweza kuwa na maamuzi mazuri, wana uwezo mzuri wa kiufundi, wanapiga pasi sahihi, receiving yao, anaweza kudictate game, ila asikimbie kilomita nyingi, kitu ambacho Young Africans kina Azam wamefanikiwa.
Wamefanikiwa.
Wachezaji wao average ukiangalia umri wa Azizi, Pacome, Yao Kouassi, Maxi, age unaiona imekaa stable yani, unajua eh.
Yeah. Stable, yes.
Kwa hiyo kwa Abdulrazak Mohamed Hamza nafikiri soka la Tanzania si mgeni, ndio hiyo KMC tumeitaja, Mbeya City, Namungo, umegusa national team za vijana, hata hii senior team yenyewe kabisa Stars amekuwa akiitwa mara kwa mara.
Yes. Namungo. Yes. Na vijana. Yes. Yeah.
Kwa hiyo anaweza akawa na mawili sasa kwenye uwanja wa mazoezi, kuja kushawishi mwalimu ambao Simba bado hajamtambulisha kuwa na uhakika wa kucheza kwenye eneo hilo, ili impe sasa uhakika pia wa national team, kwa sababu ilifika hatua tukawekeana vigezo hapa.
Yes.
Kama unatoka barani Afrika, basi mchezaji anayekuja katika vikosi hivi hasa hivi vikubwa, basi walao wanapata ile call up ya national team.
Yes.
Unakumbuka kile kigezo tu kiliwekwa. Kama unatoka nje ya bara la Afrika, basi mpaka ligi daraja la tatu awe anatoka katika hiyo interval.
Kilio kwa La tatu.
Kwa hiyo kwa yeye, kwa sababu hata national team za vijana misingi ameipata, amekuwa akifanya vema, lakini uwezo wake, passing yake, mkabaji mzuri, ni mtu anathubutu, ana uwezo wa kuchallenge.
Yes. Yeah.
Nafikiri kama ni kweli Simba watakuwa wanaelekea kwenye kupiga kucha kucha za mwisho za chui zile kukaribia mnofu wa swala, nafikiri kwake inaweza ikawa ni the best, kwa sababu anaweza kuja kuungana na hawa kina Mzamiru ambaye ameongezewa mkataba mpaka 2026, kuongeza nguvu kwenye eneo hilo, kwa sababu eneo hilo limekuwa la changamoto kubwa kubwa kwa kama unapata mtu ambaye bado energy ipo.
Kumpata. Yes.
Lakini faida ya pili kubwa, umetoka Tanzania, umecheza timu za vijana, umecheza Mbeya City, KMC, umekwenda kwenye PSL, miongoni mwa ligi ngumu, humo kuna kina Mamelodi na kadhalika.
Yes.
Whether unacheza mara nyingi ama uchezi mara nyingi, mentality inayotengenezwa, physical fitness inayotengenezwa, kwa sababu ni vilabu ambavyo vilabu 16 vyote vya PSL unategemea benchi la ufundi la fitness kocha wa kiwango cha juu, la mtaalamu wa sayansi tiba ya kiwango cha juu, lina mtaalamu wa tiba ya misuli ya kiwango cha juu, lina mtaalamu wa kupima tu performance ya mchezaji mmoja mmoja.
Kabisa.
Kwa hiyo unampata mtu ambaye ni cream. Ndio maana hata kina Skudu wamekuja, unaona ana manjonjo, ni mchezaji wa business sana, lakini unahisi kabisa huyu ametoka kwenye misingi, ametoka kwenye football fulani yenye usahihi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nafikiri Simba kama watakuwa wanafanya hivyo, wanaweza kuwa wanaongeza nguvu kwenye eneo ambalo limekuwa lina shida sana. Msimu huu ameruhusu mabao 25. Yaani hata kwenye ile top 4 ambao kuna Yanga, Azam, Coastal, Simba pamoja nao, wao Simba ndiyo timu iliyoruhusu mabao mengi kwenye top 4.
Yes.
Sababu Yanga alikuwa 14, Coastal 19, Azam nafikiri 21.
19. Yeah.
Simba aliruhusu mabao mengi sana. Na ndio yamechangia Azam kuwa nafasi ya pili kwa sababu ilikuwa ni goal difference, wakiwa wamemaliza na pointi 69 pamoja.
Goal difference, yes. Yes.
Kwa hiyo nafikiri kwa Abdulrazak Hamza Watanzania wengi wanamfahamu na wamemuona, ila kumuona Mbeya City KMC national team ya vijana ni jambo moja.
Yes. Yeah.
Ni jambo la pili kuja kwenye vilabu ambao kila unachofanya kinaandikwa kwenye karatasi.
Kinaandikwa.
Negative kinaingia kwenye notes kwenye counter book, positive kinaingia kwenye notes.
Hadi akaunti yako ya Instagram wanaijua.
Mpaka wanaijua, wanaingia wanacheki. Kwa hiyo nafikiri hapa atakachokuja kukumbana nacho, nafikiri cha kwanza kikubwa ni pressure.
Hujabadilisha kitu hapo. Yes.
Ni timu ambazo hazihitaji ukue, zinahitaji uje ufanye.
Yeah. Uje ufanye, yes.
Yaani bado kijana tumpe muda, zinataka njoo, do, tupe result.
Yeah. Kwako wewe Abdulrazak Mohamed mwenye umri wa miaka 22 23 na Yusuf Kagoma mwenye umri wa miaka 28, hao wote wamehusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwako wewe kama ushauri, wapi ambapo Simba ni sahihi wao kwenda kutokana na hao wachezaji wao, ukiangalia pia energy, experience na kila kitu kwa ujumla?
Nafikiri ukiwa na sheria yako ambayo inaruhusu wazawa hawa kutokuwa limited.
Yes.
Wazawa hawana limit ya namba yao wawe wangapi, wageni ni 12.
Yes. Yeah.
Mfuko wako na msuli wa kifedha unakuruhusu kuwa nao wote, take them both, wachukue wote,
Mmoja.
wachukue wote.
Kama langu naruhusu mmoja.
Pesa yako inaruhusu mmoja peke yake,
Kati ya hao wawili.
mimi ningeenda na Hamza Abdulrazaki kwa sababu ni kiungo halisi mkabaji.
Yes, Hamza. Okay.
Kagoma ni kiungo halisi kwa maana ya holding, ni kiungo ambaye anachezesha timu zaidi kuliko kukaba. Sasa kwenye holding Simba tayari unao wengi watu ambao wanaweza wakahold kwenye eneo hilo, kina Ngoma hao, sio kina Mzamiru wanaweza kupossess mali wakatembea na team box to box.
Yes. Yes.
Kwa hiyo je, unamhitaji yule mtu mmoja ambaye atakuwa cement? Ni kama Aucho, anaweza kuwa na passing nzuri, ni mtulivu akiwa na mpira, lakini ni mbabe kwenye, yaani unataka mtu mbabe kwenye hilo eneo, yaani ile ofisi, yule ndo mbabe wa ile ofisi
Yeah. Yes. Kwenye eneo. Kadilisen, tumalize na hili. Kumekuwa na, naweza nikasema ni kasumba ya Watanzania wengi wanaamini ukitoka nje ya Tanzania basi wewe wanakuhesabia kama umefanikiwa.
ya
Abdulrazak Mohamed Hamza kaenda ligi ya South Africa.
Majogolo South Africa pia.
Majogolo kaenda huko, yes. Yupo Gadiel Michael yupo huko.
Gadiel Michael yuko Cape Town Spurs.
Yes.
Naam.
Kwake yeye Abdulrazak Hamza kutoka SuperSport kuja Simba, je, amefeli?
Hapana. Bado ni yuko kwenye renki ya juu kuliko SuperSport. Kwa maana ligi anayotoka inaweza ikawa ina neema kubwa.
Yes.
Na ni ligi nafikiri namba 4 barani Afrika. Sisi ni ligi namba 6.
Yes.
Anatoka ligi namba 4 barani Afrika, anakuja namba 6, lakini kwa maana ya vilabu wanavyotoka, kimoja kina renki ya juu zaidi barani Afrika.
Okay.
Simba ni ya 7 brother. Hao SuperSport hata top 25 hawapo.
Yes. Sawa hapo.
Unasijui kama unaelewa vizuri.
Hapo nimekupata.
Anakuja kwenye timu ambayo tayari imeshatengeneza profile kubwa. SuperSport kwa ukubwa na historia inaweza ikawa inajulikana julikana, lakini Simba inajulikana zaidi.
Yes. Yeah.
Ina rekodi bora zaidi kwa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo anakuja kwenye timu ambayo ukimweka mchezaji wa Sekhukhune na wa Simba, ukaweka tu mabango mawili pale, bango la SuperSport, bango la Simba, alafu ukaliweka juu ya kilele cha Afrika. So unajua kilele cha Afrika kiko wapi?
Yes.
Wapi?
Egypt pale.
Ah, we subutu wewe.
Kwamba
Kiko kwetu bana, Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Yani pale juu kwenye kilele maana sasa makao makuu.
Nikajua kwenye football. Kwenye football kipo Egypt.
Kilele tunaongelea ile sehemu ya juu kabisa.
Kijiografia. Okay, hiyo kijiografia Gadilisen Molo.
Si kwetu bana Kilimanjaro.
Sisi oh.
Ukiliweka bango pale, nani wanatazama sana? Hapa Simba SuperSport.
Simba inaangalia.
Nafikiri Afrika itatazama zaidi kwa Simba.
Yes.
Yaani limewekwa tu bango, watu kuna taarifa gani? Watu watataka kuanza kuisikia kuhusu Simba. Sababu wameona quarter final na Ahly, quarter final na Wydad, quarter final na Orlando Pirates, quarter final na Kaizer Chiefs, quarter final na Mazembe.
Okay. Yes. Kaizer Chiefs. Yeah.
Yaani ni timu ambayo kwenye robo finali Mazembe, Kaizer, Orlando, Wydad, Ahly, my friend.
Ahali.
Hao Super Sport kwa mara ya mwisho labda uliona anacheza katika hatua ya juu ipi? Labda ndo nyakati hizo za kina Pitso Mosimane.
Pizza ya kitambo.
Naam.
Hilo swali umelijibu kifundi sana. Miongoni mwa maswali ambayo mashabiki wa Simba wanajiuliza na nimeona katika sehemu nyingi sana wana comment wanasema kwamba mchezaji atoke South Africa aje Tanzania, yani mchezaji kaenda huko mbele arudi nyuma, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa Godlisten MURO ametuambia lazima uangalie vitu vingi katika kutafakari hilo jambo. Usiangalie tu ligi ambayo anatoka, pia angalia, je, yupo timu gani? Haiwezekani mchezaji kucheza labda ligi ya Misri, timu ambayo inaenda kushuka daraja, alafu kina makao na afu hujamfanisha mtu ambaye anacheza Simba Yanga.
Kina Almakauleni hao.
Sio kweli jamani. Huyo ndio Abdulrazak Mohamed Hamza ambaye anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Je, Simba watalikamilisha hili? Lakini zipo asilimia zaidi ya 90 kwamba Simba wanaenda kulikamilisha hili. Tunamaliza hivyo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Godlisten MURO, nyuma ya kamera ni Odonuru.